Mungu ametufanyia siku muhimu sana sana ya leo. Nikukaribishe wewe uliye kwa njia ya mtandao kuungana na sisi katika semina hii, na leo ikiwa siku yetu ya tatu. Tulikuwa tumeanza Jumatano vizuri sana, tukaenda Alhamisi, na leo Ijumaa tunahitimisha semina hii kwa kushughulikia walinzi wa malango. Hebu sema walinzi wa malango. Tumejifunza mambo mazuri sana kwa habari ya milango ya 2023. Mungu akatuthibitishia kabisa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 ule mstari wa 11 kwamba malango yangu yatakuwa wazi siku zote, ili yaweze kupitisha utajiri, ili yaweze kupitisha baraka za Mungu. Lakini pia tukawa tumejifunza malango haya katika mwaka 2023 ambayo Mungu personal ameintend kuyatumia ili kupitisha baraka zake. Nikasema Mungu akitaka kumbariki mtu, Mungu akitaka kumvusha mtu, Mungu akitaka kumsaidia mtu, huwa ana njia zake za kumsaidia mtu, huwa ana njia zake za kumfanikisha mtu. Sasa zile njia ndio sisi tunaita milango ya mafanikio. Tukaona jana milango mitano ambayo 2023 Mungu ataiutilize ili kukubariki wewe. Mlango wa kwanza tukaona kwa habari mlango wa utakatifu. Tukasema mlango huu unafanya kazi vipi, applicability yake ikoje? Nikasema kwamba mlango huu utapitisha baraka kwa watu watakapoutunza na kumaintain. Kuna watu kufanikiwa hawatotumia jasho, hawatotumia nguvu sana, ili mradi tu itawalazimu kuwa watakatifu, Mungu ataachilia baraka zake. Lakini tukaona mlango wa pili ni mlango wa baraka ya mzaliwa wa kwanza. Hapa tukajifunza kwamba uzaliwa wa kwanza uko wa aina mbili. Kuna uzaliwa wa kwanza wa kufungua tumbo, lakini pia kuna uzaliwa wa kwanza wa nafasi mbele za Mungu. Tukaona huu wa kufungua tumbo ni wa kuzaliwa kawaida tu kwenye familia yako. Unapozaliwa kwenye familia yako ama chochote ambacho kinakuwa cha kwanza, kama dada ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza, kaka yako ni wa kwanza, basi huyo anakuwa mzaliwa wa kwanza mbele za Bwana. Lakini pia kuna uzaliwa wa kwanza kwa nafasi mbele za Bwana. Nafasi hii inakuweje? Ni kwamba mwenye favor nyingi mbele za Bwana, Mungu anamleta kama mzaliwa wa kwanza ili baraka zipitie kwake ziende kwa wengine. Na mlango wa tatu tukaona ni mlango wa mahusiano na ndoa. Tukaona huu ni mlango mpana sana, ni mlango ambao una matundu mengi sana ya kupitishia baraka. Tukaona tundu la kwanza ni mahusiano ya kawaida katika surrounding yako, mazingira yanayokuzunguka. On how are you relating to others? Ni jinsi gani unashauriana na watu, unaishi na watu, ni mzuri, unajieleza mbele za watu. Hayo yanaweza kuwa ni mahusiano mazuri yakapitisha baraka. Nikatoa mfano kama kuna nafasi za kazi kwenye mtaa wako zimetangazwa au kwenye ofisi yako, lakini kama mahusiano yako wewe na wafanyakazi wengine ni mabaya, hata kama wakizisikia habari njema hawatashare na wewe kwa sababu hamna mahusiano mazuri. Sababu hiyo, kwa mlango huo, kwa upande wa mahusiano, kuna wengi baraka za Mungu zitawafikia kupitia section hiyo. Lakini pia kwenye swala la mahusiano nikasema mahusiano in terms of spouse relation ambayo ina end up na mambo ya marriage. Unapokuwa na mahusiano yako na kukaa vizuri kabisa, ukawa na adabu, automatically Mungu atakusaidia, utafika kwenye ndoa yako na mlango wa ndoa utafunguka mule ndani tena utapata baraka za watoto, baraka za mafanikio, baraka za amani, kwa sababu mlango wa mahusiano na ndoa umekuwa wazi. Haleluya, watu wa Mungu. Namba 4 tukaona mlango wa kazi na biashara. Tukaona mlango huu namba 4 ni mlango wa kazi na biashara. Nikajaribu kuanareti kidogo. Mlango huu ni mlango muhimu sana kwa sababu Mungu atautumia kupitisha uchumi uinuke. Ili uchumi wa mtu uinuke, you need finance, unahitaji capital, mtaji kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kwenye mlango huu sasa ndio mlango ambao kuna miradi ya kuku ndani yake, kuna kuuza chips ndani yake, kuna kuuza kachori ndani yake, sio kuna kuuza nyanya na vitunguu na mambo kadha wa kadha, kuna kufanya kibarua, kufanya kazi, kuajiriwa. Kila kitu kinakusanywa kwenye mlango wa kazi na biashara. Kutokea hapa Mungu atakubariki sana. Na mlango wa tano nikasema ni mlango wa tabia. Mlango wa tabia ni kati ya milango ambayo Wengi hawaipi umuhimu sana, lakini ni mlango ambao unaweza kuamua hatima yako iweje. Unaweza kuwa ni mtu mwenye fedha, unaweza kuwa ni mtu mwenye upendeleo mbele ya watu, unaweza kuwa mtu mwenye ndoa yako nzuri sana, una kazi nzuri sana, lakini tabia tu ikakunyima position fulani mahala fulani. Wakatafuta mtu wa kumweka kwenye position ya kushika pesa, lakini wakaona qualification zote unazo, umesoma mambo ya accountant, wewe si una ma CPA, una makolokolo kila kitu, lakini wakija kwenye profile yako, profile yako inasema uliwahi kufukuzwaga kazi mahali kwa kudokoa hela. Kwa hiyo imezunguka ile, imekuwa ni tabia yako ya udokozi. Kwa hiyo hautopata hiyo nafasi, sio kwa sababu you not qualify, hapana. Hautopata nafasi kwa sababu ya tabia. Hebu sema tabia. Sababu hiyo jana tukajifunza malango haya na tukasema leo sasa milango hii yote ili iwe wazi. Mungu amekusudia kwenye maisha ya mtu milango hii iwe wazi kabisa na afanikiwe. Lakini kuna kinachomfanya mtu asipate anachotakiwa kupata. Leo naomba unisikilize sana, nitakuwa rohoni sana leo. Kwa hiyo utakayebaki mwilini tutakuacha. Mwambie mwenzako kaa rohoni leo. Mwambie tena kaa rohoni leo. Usiwaze kama uliondoka ukasahau kufunga mlango, utaukumbuka baadaye. Sababu hiyo nataka kila mmoja awe attentive sana kunisikia. Mungu anawapenda wanadamu. Mungu anawapenda wanadamu na ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu hajamuumba mtu duniani ili ateseke. Mungu hajamuumba mtu duniani ili ateseke. Na hata kuna wengine wanapitia mambo magumu, wanafikiri kwamba Mungu ndio amesababisha haya. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 31 mpaka 33. Lamentation chapter 3 starting from 31st. 31 nisome mpaka 33. Maombolezo sura ya 3. Kama una Biblia fungua tafadhali, kama unaandika andika vizuri sana. Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 31, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahumiza. Narudia tena. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwaumiza. Unaweza ukawa surprised na andiko hili kwamba Bwana inakuwaje anamhuzunisha mtu? Mungu inakuwaje anamhuzunisha mtu? Maana yake unapokuwa na huzuni, je, ni Mungu amekuhuzunisha? Jibu ni hapana. Mungu mbinguni hana chumba maalum au sanduku au gala la huzuni, ili kwamba kukitokea na tatizo mahala anafungulia huzuni mbinguni, nenda kwa mtu. Mbinguni hakuna kitu cha uovu. Isipokuwa sasa Mungu anapouondoa mkono wake unaokulinda wewe, adui anapata nafasi, anakupiga na tukio, unapatwa na huzuni. Ile sasa huzuni ndio inaitwa kwamba imeletwa na Bwana. Na ndio maana utaona kitabu cha Ayubu, Ayubu alipata huzuni nyingi. Ayubu alikuwa na kilio kingi, lakini utaona kilio kile inasemekana kimetoka kwa Mungu, sio kwa sababu Mungu ana kilio mbinguni kwa amekiachilia kwa Ayubu, sio. Mungu anaondoa mkono wake. Mungu anaondoa ulinzi wake kidogo, kanakuwa kanafasi kadogo ambako adui anaweza kakuchapa viboko. Mimi na wewe tuko salama kwa sababu tuna full protection ya Mungu wetu. Mshangilie Mungu kwanza. Kwa nini umemshangilia Mungu? Kwa sababu Mungu anatulinda sisi hata kama sisi hatujui. Kuna mabaya itakiwa kukupata, lakini kwa sababu ya ulinzi wa Mungu ulioko juu yako hayakupati. Kama Mungu akiuondoa ulinzi wake kwako kidogo kidogo tu, yani akiuondoa kidogo tu, bodaboda imekukanyaga. Kwa sababu adui anatutamani muda wowote.
Sababu hiyo Biblia inaposema kwamba ajapomhuzunisha, Mungu hana huzuni, isipokuwa anapoondoa uwepo wake unapigwa na huzuni pale chap chap. Maana hiyo sasa ndio inaitwa ajapotuhuzunisha. Lakini Biblia inasema mstari wa 33, moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Hebu sema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Lakini tunayo malango. Mungu ameleta haya malango ili awabariki watu. Lakini watu kupitia malango hayo hawajaziona baraka wala hawaziishi baraka. Hawaziishi baraka wala hawajaziona baraka. Lakini Mungu mbinguni amekaa anatazama. Anawaangalia wanangu hawa. Kuna milango kabisa ya kufanikiwa, lakini hawafanikiwi hawa. Mungu anashangaa mbinguni, kwa nini hatufanikiwi? Wingi wa masemina, wingi wa mikesha, wingi wa mifungo, wingi wa sadaka. Watu wanaachilia sadaka, wanatoa sadaka, lakini bado kuna stagnation, wako pale pale. Kuna watu mwaka huu umeanza, wameanza na siku 40 za kufunga, lakini mtu huyo anamtafuta Mungu kwa ajili ya ndoa. Unaweza ukashangaa mwaka ukaisha, ule mfungo wa siku 40 haujafanya kazi, akahama mwaka 2023, deni lake la kuolewa akaingia nalo 2024. Anaanza na 40 tena. Anahama mwaka ule, yani mpaka mwaka kesho kutwa bado ana shida yake. Lakini mambo ya rohoni jinsi yalivyo, kama hujalijua tatizo na chanzo chake, hauwezi ukatoka mahala. Amen. Leo tunashughulika na walinzi wa malango. Sababu hiyo sasa nakwambia haya kwa sababu kuna milango Mungu amekupa ipitishe baraka zako. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna viumbe wanaosimamia malango. Kuna viumbe maalum kabisa wanaosimamia malango, kwamba kwenye lango hili mtu huyu asivuke. Ulipozaliwa hapa duniani kama mwanadamu, Mungu alikukusudia wewe uwe mtu fulani. Lakini kuwa mtu huyo au kuwa na vitu hivyo, kuna milango ya kupitisha hivyo vitu ili ikupate. Kuna njia za kupita ili ufike. Lakini sasa adui akusubiri kule, anakusubiria hapa kwenye mlango ambako unatakiwa upite uende kuwa mtu fulani, anakuzuia hapa. Na ndiyo maana utaona kwenye Biblia kuna kesi moja ambayo iko very shocked kwenye Biblia. Bwana mmoja alizaliwa kama watu wengine wa kawaida, lakini Mungu amemtuma duniani kwa ajili ya kazi yake. Adui akafanikiwa kukamata lango lake ili asiwe anavyotakiwa kuwa. Hebu tupeleleze maandiko, tuanze na kitabu cha Marko sura ya 5. Moja kati ya reference nzuri sana kwenye ufalme wa mbinguni ili kuwafundisha watu. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma habari hii kwa kulukaluka ili twende vizuri. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Hebu sema mwenye pepo mchafu. Mstari ule wa 3. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Huyu mtu anaanza kuonekana ni mtu anayekaa makaburini. Ameshashindikana kwa sababu wamemfunga minyororo imeshindikana, wamemfunga kwa pingu zimeshindikana. Alikuwa anakaa makaburini anapiga kelele, anajikatakata kwa mawe, shouting makaburini. Lakini Yesu alikuwa anajua kwamba mtu huyu yuko maeneo fulani, lakini mimi Yesu tangu nikiwa mbinguni tumemwachilia mtu huyu aje kwa ajili ya kazi, lakini mpaka sasa hajaianza kazi, kwa sababu alipotua tu wajanja wa rohoni wakakaa kwenye malango yake ili asipite kwenda anakotakiwa kwenda. Wakamzuia pale langoni.
Automatically jamaa akaanza kuonekana ni chizi anayeishi makaburini. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Ukisoma hii story, wakati Yesu anawaambia watu tuvuke mpaka ng'ambo, hakuwa na chochote cha kufanya Yesu. Alipovuka mpaka ng'ambo, alipomponya huyu, safari iliishia pale, alirudi. Kwa nini alirudi? Kwa sababu kazi aliyoenda kuifanya alimaliza. Fuatilia mstari huu, ninaanza taratibu ili twende vizuri sana. Fuatilia mstari ule wa 15. Wakamwendea Yesu, akamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Hebu sema ana akili zake. Hapa ni baada ya Yesu kuwatoa wale mapepo, wameingia ndani ya jamaa, wakamislocate. Anatakiwa kwenda direction hii, wao walipomuingia wakamsogezea huku. Adui wa milango yako anapokuwa karibu na wewe, cha kwanza anakumislocate. Unakotakiwa kwenda hauendi, unakwenda usikotakiwa kwenda. Na ndio maana kuna watu uko hapa, Mungu amekuleta duniani, wewe by nature Mungu ameweka ualimu ndani yako. Mungu amegranti ualimu ndani yako. Lakini ulipozaliwa hapa kwenye maisha yako mengine ya dhambi, kabla hujamjua Yesu, adui akafanikiwa kukushika. Alafu akakutoa kwenye hiyo kazi ya ualimu, haukuelekea huko, nafasi ikafunguka maeneo fulani ikaingia, unafanya kazi fulani. Ile kazi unaifanya lakini bado moyoni utosheki. Kwa nini? Kwa sababu hukuletwa kwa ajili ya hiyo. Of course unapata fedha, maisha yanakwenda, lakini bado kuna kitu unakitafuta. Na ndio maana unaweza kuona kwa mfano, kuna askari yuko mahali, inafika wakati askari anaachana mambo ya uaskari, unamuona mtaani anahubiri injili, ila ni askari. Unaweza kumuona mtu mahala fulani ni mwanajeshi kabisa, mwanajeshi, lakini yuko pioneered kwenye kazi zingine, mpaka unawaza jamani, hata huyu naye anaipenda hii kazi, aliletwa kwa sababu hiyo, lakini kuna mambo yametokea pale, kaferi form 4 mara ya kwanza, mara ya pili akapewa option, kuna nafasi tayari sungusungu. Kwa hiyo anakimbia kwenye nafasi nyingine na anaiacha ya kwake. Hasara kubwa duniani ni kutojua wito wako. Ukishindwa kujua wito wako utaanza kupapasa. Ndio wale watu ambao kama haujaujua wito wako, haujajua eneo lako la baraka, haujajua lango lako jepesi kufunguka, utakuwa unahangaika. Leo unauza ubuyu, unabuma. Kesho unatigo pesa, imeshindikana. Unauza maziwa, yaani kila biashara unajaribu. Mimi ni kati ya mtu ambaye nimezaliwa na mama ambaye aliwahi kufanya kila biashara. Kiduka, kauza maziwa, kipindi hicho maziwa Sukita, mlikuwa mjazaliwa nyie. Unaamka saa 11 kuyafuata maziwa ya vikaratasi Sukita, mambo mengi mengi mbalimbali, lakini yote ni kwa sababu gani? Unakuwa mislocated, usiende huku uende huku, ili unapofika mahala, unapokuja kuamka sasa umefundishwa neno la uzima, umeshapotea muda mrefu sana. Ndio unawaza ningejua mimi, ningekuwa na miaka ile 20 ile, ningekuwa vile tayari washakudiverge. Lakini Mungu ni mwenye rehema. Biblia inasema Mungu hachelewi wala hawai. Adui anaweza kukumislocate mahala. Mungu anaweza kukutana na wewe kule kule kwenye utu uzima wako, ukapiga kona na ukaiendea hatima yako kwa jina la Yesu. Amen. Shangiliani Mungu kwa makofi, watu wa Mungu. Sasa huyu mtu akawa anaishi makaburini na mapepo wachafu. Ule mstari wa 18 nirudie tena. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. So this man was the preacher. This man was the preacher. Yani, he was born to preach. Amezaliwa ili ahubiri injili. Lakini alipofika hapa tu mapepo yakambadilisha makaburini, chizi. Kwa hiyo wewe kama ungekuwa unamuona ungesema jamani, yule chizi anapiga kelele tena, kumbe ni mhubiri wa injili. Utaona ule mstari wa 20, Marko sura ya 5 mstari wa 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wakastaajabu.
Kwa hiyo jamaa alikuwa ni chizi, lakini baada ya kuponywa na Yesu, mapepo yalipotolewa tu akaanza kuhubiri. Kuna mambo unajifunza. Mungu alipokuleta hapa kwenye uso wa nchi, kuna maeneo ulikuwa unatakiwa kwenda. Ili uende, kuna milango unatakiwa upite. Kwenye hiyo milango kuna wajanja wanaweza kukaa hapo kwenye huo mlango, haupiti. Kila unapojaribu mambo ni magumu. Kama ni mlango wa biashara na kazi, unajaribu kufanya application, mambo ni magumu. Unajaribu kufuata ndugu zako, una ndugu zako wako kwenye nafasi nzuri, unahisi kwamba atakuunganishia, ndio hawana habari na wewe. Lakini wengine wanawasaidia. Mpaka unawaza what happening. Kwenye mlango wako kuna adui amekaa. Jioni ya leo tuwafukuze kwa jina la Yesu. Na ndio maana utakuja uone kwenye Biblia, kati ya vitu ambavyo Yesu alivifanya vikubwa sana, kazi ambayo Yesu alifanya kubwa ni kutoa mapepo. Nikisoma Biblia nashangaa sana. Mpaka najiuliza kwa nini Yesu alitoa mapepo sana. Alitoa mapepo sana Yesu. Kwa sababu anajua hawa ndio walinzi, they are dancers at your gates. Mapepo wachafu ndio walinzi wa malango ya watu wasiende kwenye hatima zao. Na ndio maana utaona kwa mfano, unapokuwa kwenye lango la mahusiano na ndoa, tunategemea tuone baraka za hilo lango, maana yake watoto wanazaliwa, mambo yanakwenda vizuri. Unakuta mtu ameingia tayari kwenye hilo lango, lakini hawezi kumiliki. Ameingia tayari kwenye hiyo nyumba ya mahusiano na ndoa, lakini hawezi kumiliki hazina zake. Hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na biashara ndani ya ndoa yake, hawezi kuwa na maelewano, ni misuguano tu. Ndani ya wiki wanaelewana siku mbili, siku tatu wamenuniana na masumbwi. Ndani ya nyumba ni Mr. and Mrs., lakini unapishana, anamsonya mwenzake, anapita. Mpaka unawaza what happening, nini kimetokea? Lakini ni hao walinzi wanatulia pale ili baraka zisije. Na ndio maana Yesu alifanya kazi kubwa sana kuwatoa hao mapepo, kwa sababu hawa ndio wanazuia hatima za watu. Angalia na mimi Biblia takatifu. Twende vizuri sana katika ushahidi wa kimaandiko, tuweke msingi fulani. Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12 kuanzia mstari wa 22. Mathayo 12 mstari wa 22. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu. A gentleman, alikuwa ni blind man, alikuwa ni kipofu, hawezi kuona. Wewe ungemuona leo ungejua huyu ni kipofu, jamani mpisheni, msaidieni kipofu avuke barabara. Lakini sio kipofu, ni mtu ambaye anayo hatima Mungu amempa. Kwa hiyo hawa walinzi wa milango wanaingia ndani yake ili kufunga milango asiende anakotakiwa kwenda. Mimi kwenye maisha niliyowahi kuishi, najua vizuri sana mlango uliofungwa. Mlango ukifungwa hutosikia tangazo kokote au mtu kwambia bwana milango yako imefungwa. Sio. Wewe utaona ni bahati mbaya. Niliwahi mimi kwenye maisha yangu ya kusoma shule. Nasoma shule form 1. Nasoma shule form 2. Form 2 pale form 3, form 4. Nafika form 4, fanya mtihani wa national examination. Feli. Risiti tena. Feli. Ni kati ya mtu ambaye nimesha risiti mpaka mwalimu anakuzoea. Una risiti mpaka ile booklet unaijua. Ile booklet unajua karatasi mle ndani ziko ngapi? Writing pad zile ziko ngapi? Booklet. Una risiti mpaka unatulia kwenye mtihani hivi NECTA, invigilator anagawa makaratasi, wewe una pressure unatafuna bigiji. Umeuzoea. Wakati wale fresh wanatoka majasho mikononi, unajifuta, wewe tunashangaa, wewe umetulia, unajipepea. Umeuzoea. Kwa nini? Kwa sababu mlango huo umefungwa, usiende kule mbele. Wanajua kwamba Mungu amepanda kitu ndani yako. Ukivuka hapa akili yako itafunguka. Ikifunguka milango yako itakuwa wazi. Kule mbele hatutokushika, tunakuzuilia hapa. Uliyezuiwa leo kwa jina la Yesu akuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Utanielewa baadaye tukianza maombi. Mwambie mwenzako kae tayari. Leo ni operation fungua milango. Sababu hiyo sasa ni viumbe hawa.
Lakini mapepo hawa wana akili, ni viumbe kwenye ulimwengu wa roho, na hizi ni roho kabisa. Vita za watu hazitoki mwilini, zinatoka rohoni. Milango ya watu haifungwi mwilini, inafungiwa tangu rohoni. Mbaya zaidi, huwa nasema jambo hili, watu wa kanisani tumepungukiwa maarifa sana ya rohoni kuliko maarifa ya mwilini. Lakini watu wa duniani waovu wanayajua ya rohoni sana, yani wanajua sana, wanajua kufunga mno. Kuna mwingine maisha ulionayo leo, kuna mtu mjanja ameenda mahala ameshakufunga ukafungika, fungwa kabisa, kila unachokifanya hamna kitu, mpaka unawaza mimi labda nina mikosi. Unachokiita mikosi ndio hiyo milango kufungwa. Unafungwa mlango, unapeleka application ya kazi mahala, wanaipokea vizuri sana, unaweka pale, wanawafanyia shughuli wengine, alafu wao wanakusahau. Unafanya follow up, wanakuulizia hivi ulileta? Hey, tulisahau bwana, subiri next time, subiri next season. Unajitia moyo, wameniambia next season, inasaulika tena. Hebu sema kwa jina la Yesu, jioni ya leo malango ya 2023 nitayatamkia kuwa wazi na yatakuwa wazi kwa jina la Yesu. Mungu ni wa ajabu sana. Kila mtu uliye hapa umetoka kwa Mungu. Na Mungu ameyastructure maisha yako uyapate vitu fulani. Na hivi vitu vipate, kuna milango ya kupita. Ona kwenye Biblia kwa mfano Mtume Paulo. Mtume Paulo amezaliwa kama watu wengine, lakini Mungu ameshamuassign tangu zamani kwamba huyu atalibeba jina langu, atalibeba kusudi langu duniani. Lakini alivyotua tu hapo Mtume Paulo akawa muovu. Kati ya waovu kwenye Biblia Mtume Paulo yumo. Alikuwa muovu sana kabla hajaokoka kumpokea Yesu. Katika historia yake alikuwa mtu mbaya. Alikuwa anachukua barua kutokea Tarso anaelekea Dameski. Yaani anachukua barua rasmi ili akimkuta mtu anahubiri Injili, anamhubiri Yesu, amkamate amtie gerezani. Yaani alikuwa officially, alikuwa ni mharibifu rasmi. Anapewa barua na mamlaka za kiserikali, anatembea kuelekea Dameski, akatafuta wanaohubiri Injili, anasema haleluya, kibindoni, jela, kamata mwingine huyo. Ndio alikuwa shughuli zake. Siku moja Sauli akiwa njiani sasa anaelekea Dameski, anatokea Tarso, anakwenda kwa lengo la kukamata watu wanaolihubiri jina la Yesu awatie gerezani. Yesu akamtokea njiani akampiga upofu. Sauli akawa kipofu, anapapasa, kuna nini hapa? Yesu akamsemesha wazi, akamuita Sauli, Sauli. Sauli akasema, nani? Ni wewe Bwana? Kwa nini alijua ni wewe Bwana? Kwa sababu alikuwa anakwenda kuifanya kazi mbovu ya Bwana. Akajua hapa nimelipizwa, huyu ni Bwana. Yesu akasema, mimi ni Yesu unayeniuzi, lakini ingia Dameski utamkuta mtu anaitwa Anania atakusaidia. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu Mungu amemleta kama mtu mzuri sana kwa ajili ya kulishika jina lake, lakini shetani akamjaza makorokoro akawa muovu. Matokeo yake alipofunguliwa huyu mtu, ndio kati ya watu walioandika vitabu vingi kwenye Biblia yeye. Sio Petro wala Yohana, no. Sio Yakobo wala Mathayo, ni Mtume Paulo. Kaandika nusu ya Agano Jipya. Nusu ya Agano Jipya. Wa Efeso, kitabu cha Warumi, wa Thesalonike, sijui Timotheo, Tito, vyote ameandika yeye Mtume Paulo. Hebu mshangilieni kwanza Mtume Paulo. Lakini kwa nini hivi? Ni kwa sababu mlango wa kuingia kwenye utumishi ulikuwa umefungwa na pepo mchafu. Mapepo alimvagaa akamtia moyo mgumu wa jiwe ili kuiharibu kazi ya Mungu. Mungu alipomfungua akawa sawa kabisa. Haleluya, watu wa Mungu. Maana yake lazima ujifunze sasa. Kwenye maisha ulio nayo kuna milango unatakiwa upite, upenye, uende, usonge mbele. Lakini kwenye mlango huo anakaa pepo mchafu kwa ajili ya kushindana na wewe. Vita haipiganiwi dirishani. Vita inapiganiwa kwenye malango. Mahali unakotakiwa upenye, uende kwenye utele wako, pale ndio kuna ugumu. Na ndio maana kuna watu katikati yetu, unaweza kuwa na tatizo, unapoanza kuomba tatizo ndo linazidi. Yaani una tatizo dogo tu, ukisema niamke usiku leo kuomba, siku ya kwanza unapoamka tu kuomba, yani kesho yake ndio unaota vibaya, unaacha. Ukiacha mambo yanakuwa shwari. Lakini ukigusa tu, kwa nini? Kwa sababu vita iko malangoni. Kwenye Biblia kuna mama ambaye adui alikaa kwenye malango yake ya utele, akamzuia huyo mama asitembee katika hali ya kawaida. Kila siku awe kibiongo, akijaribu kujiinua maumivu makali anarudi tena.
Kitabu cha Luka. Fungua kitabu cha Luka pamoja na mimi. Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 13. Luka Mtakatifu sura ya 13 na ule mstari wa 10. Biblia inasema wazi. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mkono wake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Huyu mama kwenye sinagogi ana pepo wa udhaifu, amepinda, ni kibiongo, anatembea hivi. Kwa hiyo watu wameshamjua yule mama kibiongo yuko wapi, anapita pale mbele, mwacheni, mwacheni aende zake maskini huyo. Lakini Yesu alipokuwa ndani ya hekalu akamuona yule mama, akasema huyu mama ana pepo au udhaifu, sivyo alivyo. Maana yake kuna pepo amekaa mahala ana benefit na udhaifu wake. Pepo mchafu anapoingia kwenye ndoa yako hawezi kuja hivi hivi mpaka kuwe na benefit fulani. Anajua nikikaa kwenye ndoa ya huyu namzuia asizae, nikikaa kwenye huyu namzuia asifanye hiki, nikikaa kwenye huyu namzuia asipate promotion. Anabana pale. Jambo la kushangaza, kwenye lango la mahusiano na ndoa, dada mmoja akanimessage WhatsApp, akanambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba sana maombi yako, nimelisikia somo, naomba sana maombi yako. Mimi nikasema nini kinaendelea? Akaniambia kwamba yeye ameolewa, ana mume wake, lakini sasa kila baada ya miezi mitatu huwa anaota ndoto anaingiliwa kimwili na akiwa mjamzito. Alafu baada ya hiyo ndoto tu ujauzito unaharibika. Kwa hiyo anapata miscarriage, mimba ya kwanza. Anapata tena mimba, ujauzito, anamshukuru Bwana kabisa na sherehe. Lakini baada ya muda ndoto ile ile inajirudia. Kuna jamaa anakuja anamuingilia kimwili, alafu mimba inaharibika, miscarriage. Ameshapita kwenye sequence hizo mimba tatu mpaka ya nne. Sasa ndo amelisikia somo jana usiku. Akanitumia message jana usiku, jioni kasikia somo, akatuma message. Mimi nikaanza kumuuliza nini kinaendelea. Akaniambia kwamba mimi huwa nikiconceive, manake kila baada ya miezi mitatu napata hiyo ndoto, alafu napata miscarriage. Nikamwambia nisikilize vizuri, umeingia kweli kwenye nyumba hiyo ya mahusiano na ndoa, lakini unachokitaka usifaidi matunda ya hilo lango. Ili mradi umesikia somo la leo na umesikia sauti yangu, natamka kwako kwa jina la Yesu, hakuna baya litakalo kupata na ujauzito ulionao leo. Akasema nashukuru sana. Sasa amesikia somo akiwa mjamzito, na hapo ametoka tu juzi kuota tena ndoto mbaya ya mbaya na kuingiliwa, anaota mambo mengine ili mimba iharibike. Nikamwambia hakuna kitakachoharibika leo, hakuna kuanzia leo, na utazaa kwa jina la Yesu, na atazaa kama Mungu aishivyo. Shangiliani Bwana kwa ushindi mkubwa. Kwa nini nayasema haya? Kwa sababu hivi viumbe vinakaa kwenye malango yako. Watu wa Mungu nieleweni, huwezi kwenda popote mpaka upite kwenye mlango. Huwezi, hauwezi leo kuwa waziri, huwezi, kuna milango ya kupita. Ndio maana uwe na adabu. Milango uiheshimu sana milango. Unajua watu wanaweza kuwa milango. Milango uiheshimu sana milango. Unajua watu wanaweza kuwa milango. Milango uiheshimu sana milango. Unajua watu wanaweza kuwa milango. Milango uiheshimu sana milango. Unajua watu wanaweza kuwa milango. Milango nikisema kwamba milango, unaweza ukasema mtumishi wa Mungu anaongea frame mbili za mbao alafu zina kitasa. Mtu anaweza kuwa mlango. Mtu akiwa mlango, nitoe mfano, Nitoe mfano kwa mtumishi wa Mungu. Nataka nimtolee mfano huyu, nikufundishe alafu tuingie kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namuuliza kwanza ili nipime kama yuko sawa. Haleluya.
Amen.
Anafaa kwa mfano. Sogea hapa. Mtumishi wa Mungu huyu hapa kwa mfano. Mimi natakiwa kwenda kupata kazi kwenye kiwanda fulani hivi cha vinywaji. Nina qualification zote. Kila kitu nafaa kwenye ile nafasi. Huyu bwana ndio mtu wa kuhakiki makaratasi ili watu waingie kwenye list ya interview. Huyu analipokea karatasi langu, lakini sasa huyu ndani yake anakuwa possessed na roho chafu ambayo inafanya vita na mimi.
Kwa sababu huwezi kupita popote mpaka uonane na watu fulani. Napoenda kwa huyu mtu, kama huyu mtu hajaokoka, hamjui Yesu, hana Roho Mtakatifu, wala hamchi Bwana, maana yake huyu ndani yake ana roho zingine ambazo sasa kwenye ulimwengu wa roho mimi wanajua kabisa kwamba nimefungwa lango langu la kazi nisipate. Kwa hiyo wale mapepo wachafu wanajua kabisa, hey, ana makaratasi huyu, anaenda kwenye kiwanda cha maji kutafuta kazi. Una makashablasha yako, unaenda kwenye kiwanda, wewe unaenda mwilini, wao wako rohoni, wameshakuwahi zamani, wameingia ndani ya huyo, wanakusikilizia, wanakusubiri pale. Wewe unakuja, habari ya saizi bwana, na unaanzaga na Kiingereza. Mnaotafuta kazi kila ofisi mnajifahamu mnaongea Kiingereza. Hello, good morning, good morning, how are you? Siongee tu, habari ya asubuhi. Na makaratasi hapa. Nafikiri good morning ndio inakupa, sio good morning kilichoko ndani ya ule bwana. Unanielewa eh? Ndio maana wewe unayetafuta kazi, kama umehaso sana kwenye lango hilo la kazi, kabla hujainua mguu, ukiwa nyumbani unasema kabisa, katika jina la Yesu, Baba, naondoka na makaratasi yangu haya. Kila nitakayemuona, atakayeniona tu sura, nipate kibali kwake. Unasema kabisa, na yoyote mwenye mapepo wachafu wanaofanya vita na mimi, na wanyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Unapuyanga zako. Nakwambia ukisema hivyo tangu kule, neno la Mungu lina nguvu, linaweza kutenda kazi hata ukiwa mbali. Maana yake moja kwa moja kuna malaika watakatifu wanabeba maneno yako, wanakimbia mpaka kwa watu wote ambao unatakiwa ukutane nao wewe. Kwa hiyo kama kuna mapepo wachafu wanalenga kulifunga lango, wanatulizwa. Ndio wale watu ambao anapokea karatasi yako, anaisaini huko, anaonyesha kukuchukia, hana jinsi lakini anasaini. Umemshinda. Uwashinde kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anakuambia kabisa, nenda kule bwana, lakini kasha saini. Anasaini, unaenda anakusindikiza na neno zito, lakini usha saini. Neno lako halinisaidii, unasonga zako mbele. Amen. Kwa hiyo kama huyu sasa anatakiwa kunipokea mimi, ili kwamba yeye awe channel ya mimi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuipata kazi. Maana yake huyu kama na zile roho sasa, huyu ni lango zimetulia hapo. Lile lango lina mapepo wanakaa malangoni. Kwa hiyo wanakaa kwa huyu ili kwamba mimi nikija nikose kibali kwake. Yanamshawishi huyu afai. Una hata alivyochomekea kama mpiga picha afai. Hii kazi haiwafai watu wanaochomekea chomekea, atadai mshahara mkubwa huyu. Ndio maana unafika mahala unamsalimia mtu tu, hata hajakuuliza shida yako, ashakufukuza tayari. Hata hajakusikiliza. Umesomea shule ya msingi wapi? Makuburi au Makulumla au Tandale au Ngudu. Hajakusikiliza hata kama umesoma Minja, hajui, ameshakufukuza. Unaanza, jamani, mbona hata sijajielezea lango. Unaenda kibubububu, lazima uende ukiwa umejizatiti. Amen. Mwambie mwenzako changamka. Sababu hiyo sasa, huyu mimi ananizuia, kwa hiyo ninarudi nimefeli. Napofeli, wale mapepo ndani ya huyu hawaendelei kukaa, wanatoka, wako na mimi. Kwa sababu si nimefungwa lango lisifunguke. Nasema I say, nimesikia kuna kazi serikalini na apply. Wanajua ulikuwa apply wapi. Wanajua okay, ame apply nafasi hii, hawana neno. Wanakwenda kwa mtu ametulia kwenye kompyuta yake, anakusanya majina, ndo anaposti mja kwenye interview watu 1800. Anakusanya majina yule bwana watu 1800, anafika kwenye 1799. Anasema wanatosha hawa hawa. Chepe, wewe umeisha. Kwa nini? Kwa sababu anamuingia yeye. Na ndio maana ni vyema sana kama umeokoka na mpenda Yesu kwenye nafasi za uongozi, kama kuna qualification za kugombea kwa maana ya kutuma CV za kutuma ili ukae kwenye nafasi, angalau tuwe na mameneja waliookoka, angalau tuwe na watendaji kwenye mashirika kadha wa kadha wanaomjua Yesu, ili watu wa Mungu wakija waende kwa haki. Amen. Ndio maana unaweza kukuta ofisi nzima watendaji wanaotakiwa kupitisha watu kwenda kwenye interview wengi sana hawamjui hata Yesu, ni watu fulani hivi utoboi. Nasema jamani, wanawekana wao, wanajuana kwenye ulimwengu wa roho, wanafunga malango. Jioni ya leo atakuwa wazi kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtu wangu wa mfano. Kwa hiyo sasa tunapotaka kuomba, unaona huyu mtu alikuwa na mapepo udhaifu. Tunapotaka kuomba ni vizuri ujue kwanza, vita yoyote inapiganwa malangoni. Unajuaje vita yangu iko wapi?
Unajuaje hili ni lango langu la success? Eneo ambalo unapambana sana kupenya, eneo ambalo ni gumu sana kupenya, weka nguvu hapo, tobo liko hapo. Unaweza kuwa kwa mfano, wewe uko hapa, lango la mahusiano na ndoa umeshajaribu mara tena na tena, yaani umeshachumbiwa na watu 7, wote wamekutelekeza. Yaani wewe ni bingwa kuingia kwenye relation miezi 3, mwezi wa 4 umeachwa. Kwa hiyo wewe ni mtaalamu tu, nishakuwa na fulani. Yaani ukichukua karatasi yako leo hii waandike wale watu uliokuwa nao wengi, mpaka utaona aibu. Kwa nini? Kwa sababu hilo lango watu wameshafunga wakaweka na makomeo, apiti hapa. Likifungwa lango utazuiwa kupita kwa sababu ndogo sana. Yaani utajikuta umekosa jambo, yaani umeachika kwa message moja tu uliokosea kutuma. Message moja tu, kiemoji, yaani kiemoji cha WhatsApp. Yeye kaongea jambo la kumhuzunisha, wewe ukatuma kiemoji cha kucheka, yaani ushaachwa. Kakosa kadogo, kadogo mno, kadogo anakainua sana, kanainuka mpaka unawaza, jamani, leo nagombana na mume wangu kwa kosa hili. Kweli ni kitu cha kutugombanisha hichi? Sio. Wanapambana na hilo lango la mahusiano na ndoa ili usifurahie. Jioni ya leo uliolewa, uanze kuzifurahia ndoa zako kwa jina la Yesu na mumeo. Amen. Ukikaa na baba Njuluti angalau story ziende. Kuna mtu akikaa na mumeo na mkewe hakuna story. Ila akikaa na shosti story, story. Story huku kaa kwa mume wako unaona kama nimekaa na lisimba fulani. Anakuuliza unaendeleaje mama? Mbona leo umeuchuna sana? Hamna, na mambo tunayafikiria fikiria. Hakuna hata mazungumzo. Ndio maana baba anasingizia kuangalia kombe la dunia. Tarudi kesho. Kuna mechi ya Ufaransa leo. Mwambie mwenzako uwe makini na malango. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo popote pale unapokaa lazima ujue kwamba mimi vita yangu iko wapi. Anza kuidentify vita yako. Kuna mwingine vita yake ni kwenye uzaliwa wa kwanza. Kuna mwingine vita yake ni kwenye lango hili la kazi na biashara na miradi. Kila unachokianza kinakufa. Unafika mahala unaanza kufuga kuku, anakwenda we unalipuka ugonjwa. Yaani ugonjwa unakusubiri wewe tu uanze kufuga kuku. Umekuja. Unawaza what happening. Unaweza kuona kwa mfano, kuna watu wengi leo wanasuffocate kwa habari ya maisha ya kiroho. Wanahangaika sana. Wanahangaika sana rohoni, wanaonewa, wana vitu vingi sana, wanafikiri kwamba hawapendwi. Sio kupendwa. Mungu ameshakupa kitu kitakachokusaidia, kitakung'arisha, dunia nzima inaweza kukujua. Unajua mimi nina kitu ambacho hakuna mtu duniani anacho. We mama una kitu ambacho sisi dunia nzima hamna, unacho wewe tu. Unanielewa? Tuko kanisani hapa, kila mtu Mungu amempa kitu ambacho mwingine hapa hana. Ndio maana tunakuja pamoja kwa lengo la kukamilishana. Amen. Hakuna uliye hapa ni mzululaji. Eti sisi unatuona sisi tumezaliwa tu, tumezaliwa tu. Of course hata wale watu ambao hawana kipawa chochote kanisani, Mungu amekupa kitu cha kuonekana. Kuna mwingine Mungu amekuleta hapa ili ukae tu kanisani, kanisa liwe na uwepo wa Bwana. Basi. Si mnaotuona si, yani hata wewe usijidharau kama uko hapa sio mhubiri, sio mwinjilisti, sio technician, sio mchukua kamera, sio yoyote. Sasa mbona mchukua kamera huyu? Nani aliyewahi kumuona huyu anaandika notes? Kila siku amesimama tu. Wewe usingeweza, mimi mwenyewe nisingeweza. Yaani unisimamishe saa nzima. Mambo magumu sana, lakini yeye anaweza kwa sababu Mungu amempa. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya watu wa kamera hawa. Ni kati ya watu wanaosahaulika sana. Unaona kwa mfano, watu wanatutazama YouTube, lakini anayerun YouTube hata hawamjui mashavu yake yakoje. Hata hajulikani, kajificha kwenye kachumba mahala na kina joto kile chumba. Siri ya kambi siwezi kuisema sana. Kametulia pale, kana organize. Ndio kitu ambacho Mungu amempa. Akikaa pale ana feel comfortability kwamba jamani namtumikia Mungu kwa furaha sana. Hamuoni hapo waimbaji, mtu anapiga gita, analukaluka mpaka unashangaa jamani, mbona anajitesa sana vidole vile. Akitoka pale kwa siganzi vidole vizima. Mwenzako kaitwa. Wewe na vidole vyako vya losheni hauwezi. Unanielewa eh? Mwambie mwenzako kila mtu ameitwa kwa sehemu yake. Hata wewe usiyefanya kitu chochote, Mungu amekudesign ili kukaa tu hapo. Semina imejaa watu. Kuona wewe umeongeza kujaza, umeleta utukufu wa Mungu. Si ujipigie makofi. Hakuna asiye na kitu. Ala. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo vyanzo vya rohoni hivi vinajua sasa kwamba huyu mtu Huyu mtu ametumwa kutokea mbinguni kwa ajili ya kazi maalum. Lakini pia kuna malaika upande wa nuru ambao kazi yao ni kukusimamia wewe umalize kazi yako uliyoitiwa hapa duniani. Malaika wanakuwa pamoja na wewe. Mfano kidogo. Mimi napenda mifano ili unielewe. Malaika wanakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama huyu ni Mr. Abushiri Mwakipesile. Abushiri huyu Mwakipesile ameletwa kutokea kwa Baba akiwa na lengo la kuibeba Injili, ahubiri Injili masokoni, akawahubiria maskini Injili, akawahubiria habari njema, kwa sababu maskini ni habari njema. Ndio maana usikubali sana kuwa maskini. Nasikia eh? Mwambie mwenzako usikubali kuwa maskini. Kwenye Biblia maskini kazi yake kubwa ni kuhubiriwa habari njema tu. Yaani Mungu anakupenda, utaenda mbinguni, asante. Haya, nenda kalale. Kesho tena Mungu anaweza. Leo na kifua unakohoa, pole sana, Mungu atakuponya. Usiku umeingia, tuonane kesho saa 7 mchana. Haya, maskini. Hata akikopeshwa maskini ameambiwa asidaiwe. Yaani msamee maskini. Mambo ya kuwa maskini hapa sio sisi. Hebu kataa kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kama umekataa kweli. Yale maneno ya mtaani, unajua maskini fungu la wote, fungu lako mwenyewe. La wote. Eti maskini jamani fungu la wote, nani kasema? Lugha za mtaani zinatuharibu sana Wakristo. Huyu mtu sasa kama Mungu amemleta na amemleta akiwa na kazi, pengine niseme kwamba ya kuhubiri injili ya Kristo duniani kote. Kwenye ulimwengu wa roho aliposhuka kutoka mbinguni, alikuwa na malaika maalum wa kumsimamia huyu. Kila uliye hapa una malaika wako maalum wa kukusimamia. Kazi ya huyo malaika, yani wewe ndio bosi wake. Huyo malaika wewe ndio bosi wake. Kibarua chake kitaisha siku utakapozeeka, utakufa, na yeye hatakuwa na kazi nyingine, atapangiwa nyingine sijui. Kila mtu, unajuaje habari hii? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, the book of Acts chapter 12. Tulia hapo mtu wangu wa mfano, wakati tunachangamka na Matendo ya Mitume ni certify jambo fulani. Matendo ya Mitume sura ya 12. Sura ya 12 ule mstari utaona ule mstari wow. Nianzie mstari wa 7. Nianzie mstari wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikammulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi mwake. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Sababu hiyo sasa, huyu ni malaika amemfuata Petro gerezani, anambia Petro, kazi yangu mimi ni kukutoa hapa, twende, vaa viatu nifuate. Alipomtoa Petro hapo, Petro akaondoka. Alipofika nje ya lango, malaika akamwacha Petro. Maana yake kwa nini? Kwa sababu malaika ni roho. Roho huwezi kuiona. Ili uione lazima ivae mwili, inakuwa kama mtu. Huyu malaika aliyemfuata Petro gerezani hakuwa katika namna ya roho, hapana. Alivaa umbo, alicamouflage into a human form. Malaika anaweza akabadilika, akavaa umbo rasmi kwa namna ya mwanadamu. Kwa hiyo akamtokea Petro gerezani akampiga, hey, amka. Kwa hiyo Peter aliona kama anaamshwa na jamaa fulani ambaye ni mzoefu wa gerezani. Jamaa likamwamsha, amka nifuate. Kwa hiyo Petro kaona mimi namfuata jamaa fulani, kumbe ni malaika. Malaika hawezi kuja na mabawa, eti na mabawa Petro mimi ni malaika. Sio, anakuja in a human form. Unajua Biblia tunaisoma, ukisoma Biblia kitabu cha Isaya inasema wazi kwamba malaika maserafi wana mbawa 6, kwa mbili wanaruka, kwa mbili wanafunika miguu yao, na kwa mbili wanafunika nyuso zao mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Wanamwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hao ndio malaika ambao kwenye Biblia wanakuwa identified kama malaika wenye mabawa. Lakini malaika wengine ukisoma habari zao ni kama wanadamu. Unaona kitabu cha Mwanzo, Yakobo anafika mahala fulani anakutana na malaika wa Bwana, wanapambana usiku, wanashindana usiku, masumbu kabisa. Yakobo anapigana na malaika mpaka panapambazuka. Malaika akamwambia Yakobo, niachie niende, Yakobo akamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Unaona hiyo pointi? Yeye Yakobo angeona kama ni jamaa fulani. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema hivi, na mtu mmoja akashindana naye. Inakuwa identified kama mtu mmoja, sio mtu person. Yani ni malaika amecamouflage in a human being. Alafu anamfuata Yakobo wakashindana. Ikafika wakati kuna pambazuka saa 12. Malaika anamwambia Yakobo, niachie niende, let me go, kuna pambazuka. Yakobo akamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Biblia inasema malaika akamuuliza Yakobo, unaitwa nani? Yakobo akasema naitwa Yakobo. Malaika akasema kuanzia leo hautoitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Maana yake umeshindana na Mungu na wanadamu, nawe umeshinda. Ndio pale chanzo cha jina la nchi ya Israeli kuanzia pale. Kwa hiyo ukisema Israeli unamsema mtu anaitwa Yakobo. Tafasiri ya Israeli, aliyeshindana na Mungu na wanadamu akashinda. Utaweza wewe? Utaenda kushindana? Na ndio maana hata muungane vipi utamshambulia yule amumpigi. Umenielewa? Haleluya watu wa Mungu. Sio mshangilie Bwana kwa ajili ya malaika wake. Sababu hiyo sasa malaika akamtokea Petro mle gerezani in a human form. Akatoka naye pale. Alipofika lindo la nje tu, alipofika nje ya gereza, malaika akapotea. Petro akaona, hey, nilikuwa naona maono nini? Petro akaondoka mpaka kwenye mlango, watu walikuwa wanaomba ndani. Petro akagonga mlango, ngongo ngongo ngongo. Akagonga mlango, watu wakasema, binti mmoja, kijakazi mmoja anaitwa Roda. Roda akasikiliza gonga hii ya mlango, hii ni ya Petro style. Akakimbia kuwaita, jamani acheni kuomba. Kwenye mlango Petro amesimama anagonga. Wakamwambia is not Peter, sio Petro, atakuwa ni malaika wake. Tulia. Neno malaika wake, pigia mstari. Maanake Petro ana malaika wake, unakosaje malaika wako? Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya malaika wako. Sababu hiyo anayo kazi ya kukusimamia wewe. Akusimamia wewe utimize malengo yako, ulitimize kusudi la Mungu mpaka siku umezeeka kabisa. Tunakwenda kulaza nyumba yako ya nje, wewe unarudi mbinguni, ndio kibarua chake kimeisha. Sasa kwa nini malaika unaye na milango inafungwa? Tangu umezaliwa hapa, kila mmoja tukikuchunguza hapa, una tabia zinazofanana na kwenu. Kuna mienendo ambayo inatutenga mbali na upendo wa Mungu. Ukimtenda Mungu dhambi, kumfukuza malaika wako, hauhitaji umwambie malaika toka niachie. No. Kuna mambo ukiyafanya automatically tu anakaa mbali na wewe. Vitu vya rohoni huwa vitu kwa sauti, vinaitwa na kukaribishwa kwa matendo. Kwa mfano, hakuna mtu hata mmoja aliwahi kuamka asubuhi akasema shetani karibu kwenye maisha yangu na kukaribisha shetani. Hamna. Jamani, leo nataka nimkaribishe pepo mmoja ili nikae naye kidogo angalau. Hayupo. Kuna mambo ukiyafanya automatically wamefika. Ni kama nzi kwenye uchafu. Huwezi kupiga ngoma hapa eti unawaita nzi, sio? Wewe weka kinyesi. Wape dakika mbili, wenyewe washafika. Kwa nini? Ni matendo unayoyatenda. Unachokitenda kitaligadi unayemkaribisha ni nani? Na nielewa jamani? Ndio maana kuna lile lango la utakatifu. Ukilishika lile lango kwa toba isiyokuwa na ratiba, maana yake unamruhusu Mungu awe na maonda mapana ya kutenda. Amen. Pigia Mungu makofi kwa ajili ya utakatifu. Sababu hiyo sasa, huyu malaika anakuwa na kazi ya kukusimamia wewe, lakini unapomkosea Mungu, huyu automatically anakaa pembeni. Akikaa pembeni huyu, sogea hapa nikutolee mfano. Njoo hapa mtumishi wa Mungu nikutolee mfano. Mtumishi wa Mungu huyu, sogea nikutolee mfano. Huyu ni mhubiri ajaye. Shangilieni Bwana kwa ajili ya mhubiri huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano sasa, huyu Bwana Bashiru Mwakandobye ni fundi baskeli, lakini mjanja mjanja sana. Fundi baskeli lakini anatigoa pesa hapo hapo. Na simu yake ya kiswaswadu kafunga na mipira, mwizi mwizi. Kwa hiyo kuna mambo anayafanya malaika wake mtakatifu anayemlinda siku zote yuko karibu na yeye. Akienda kushoto malaika anaye, akienda kulia malaika anaye. Malaika ni kazi yake kuhakikisha yuko salama. Kama kuna kibuyu kimetegwa, mtu anataka akanyage huyu, malaika anakipiga teke kwenye ulimwengu roho, yeye anapuyanga. Tunajiona kama da, niko sawa, nimechelewa sana kazini, nakimbia, kumbe malaika yuko naye. Anapotenda huyu dhambi, automatically malaika anakaa mbali. Kwa hiyo malaika anamonitor huyu kutokea mbali.
Akikaa mbali huyu hawezi kuwa mwenyewe. Kila mmoja uliye hapa, hakuna mtu ambaye uko single au uko neutral. Kuna mamlaka kwenye ulimwengu leo inakukalia. Hakuna uliye neutral. Eti mimi sitaki la heri wala la shari. Mambo ya kumchokoza chokoza shetani sitaki. Yaani lazima uchague pamoja. Kuna watu wanawaza eti usimchokoze sana shetani, usimchokoze sana jamani, ili tukae salama. Chagua pamoja. Huyu sasa hawezi kuwa mwenyewe. Anapokuwa mtupu vile, huyu sasa mlinzi wa mlango ambaye anazuia huyu asipenye kwenye milango yake, anasogea karibu yake, anamkumbatia kabisa. Kwa hiyo huyu anatembea akiwa chini ya mlinzi wa mlango na malaika yuko pembeni. Kwa hiyo huyu akiwa anaenda anazunguka kwenye shughuli zake kazini, anarudi ibadani, ana dhambi zake hazitubu, mlinzi wa mlango amemshikilia. Huyu anapokwenda kwenye interview mahala sasa, anamkuta mzee jengo pale ndo anawaasesi watu interview. Lakini hana malaika, ila ana lile dude ambalo linazuia mlango wa kazi na biashara usifunguke. Mzee jengo kama kawaida anawaasesi watu kwenye interview, anamtwanga swali, what's your name? Anaanza kutetemeka. Anaulizwa swali, unaitwa nani? Anasema I am single. Anamuuliza swali, muuliza swali, what's your name?
What's your name? I'm single.
Unaona sasa? Sasa mpaka watu wengine kwenye jopo la interview wanasema jamani, huyu jamaa kilaza sana. Wewe unamuita kilaza, sio kilaza. Kuna mamlaka za giza kwenye ulimwengu leo zimemshikilia, zinamfanya awe na kitete, aseme asichoulizwa. Anafeli interview, akitoka pale sasa, akishafika nje anajilaumu, anasema da, nimejibu jana da. Wewe hujawahi kuona watu wanaingia kwenye mtihani? Unaingia kupiga pepa, jana usiku umesoma, umemeza material. Wale mnaosomaga usiku una meza unaimba. Mimi nilikuwa mmoja wapo. Nikitulia na kitini cha history utaniheshimu. Usifanye mchezo. Natulia na meza point zile, forced labor, migrant labor, taxation. Unajua zile, kuna zile tu general ambazo ukiingia kwenye kila swali unazigeuza ndio majibu. Kwa hiyo unaingia kwenye pepa, unapiga pepa vizuri sana. Lakini ulichoulizwa jibu la swali la tatu tena ni essay, unaliandikia kwenye swali la nne. Alafu unakuja kuamka, invigilator anasema 10 minutes left. Ulishakukuta hiyo? Ndio essay ya tatu umeijibia ya nne, kuna ya tano inakusubiri. Zinakuwaga sita, uchague tu tatu. Sijajua watoto wa leo hawa, si tuliosoma zamani watu wazima, yalitukuta mengi sana. Watu wazima, haleluya. Shangilie Bwana kwa ajili ya watu wazima sisi. Na mnazaliwa 2000 na mnakaa kaa tu hapa. Sababu hiyo unatoka unalia sana. Unasema Mungu wangu nimefeli. Yani nishafeli kabisa. Yani huu mtihani. La, unasema sio mbaya. Nasubiri pepa tu. Unajitia moyo. Subiri pepa tu, pepa tu. Jamaa lipo tulohoni. Lenye kazi yake usipenye kwenye mlango wa kazi na biashara. Kwa hiyo anakuharibia hapa uferiferi form 4 ukose hata kachuo cha kukuchukua. Ili ufika mahali unatafuta mfanya. Unajua kuna sehemu mpaka wafagiaji ofisi wanataka form 4. Unajua hiyo? Sio tu naniliu. Kuna wafagiaji, kuna walinzi wanakagua. Walinzi unakaguliwa vyeti. Unamtaka professional. Atukusanyi kusanyi tukaona jikuta mpaka kazi ya ulinzi unatemwa. Nasema jamani, ndio wale sasa wanasema jamani, kusoma kipaji cha nani? Sio wote tumeandikiwa kusoma, ni uongo. Isipokuwa mamlaka za giza zinazuia watu wasiende kwenye hatima zao. Lakini malaika wako yupo. Haleluya, utakatifu wa Bwana. Huyu mtu atahangaika sana, atafika mahala sasa anasema nataka nichumbie dada. Hapo ndio hatari ilipo. Kumbuka lile Bwana lipo. Anaenda na malaika naye yupo naye. Anamkuta dada fulani mahala, sogea hapo. Anatembea anasema jamani nimeshakuwa mtu mzima sasa nataka nioe. Dada, habari ya jioni. Anamuuliza dada.
Dada, habari ya jioni.
Dada anamjibu njema. Sasa huyu kwa sababu nyuma yake kuna mamlaka nyingine mbovu, anachokiwaza yeye sasa, mahusiano atakayoyatengeneza sio mahusiano ya kutaka kumuoa, ni mahusiano ya outing na dating ya miaka 5 alafu amtelekeze. Akili ile sio yake, hili ni bwana la huku. Na nielewa jamani, hili likimchochea huyu akifanya uovu sana, kwa kadri unavyofanya ndo anajishindilia kwenye shimo, ili kwamba huyu hata anapokuja kupata wokovu, huyu anapoondoka, huyu bado anakuwa na maluelue.
Ndio maana kuna watu wameokoka kabisa lakini bado kidokozi. Kwa nini? Kwa sababu alifanikiwa kuingizwa ndani zaidi, kwa hiyo anachomoka mdogo mdogo. Mdogo mdogo mdogo. Yaani alikuwa ameokoka kweli kabisa, lakini bado ukimtazama ni kama komsi komsa. Ameokoka lakini mbona kama umeokoka, lakini mbona kama nikiacha simu yangu chochote kinaweza kutokea. Haleluya, watu wa Mungu. Nani ananipata kidogo? Vizuri sana. Sababu hiyo sasa, huyu sasa anaendelea kuzunguka na hili Bwana linamlinda. Lakini yule malaika kumbuka yupo, ila hawezi kusogea kwa sababu huyu ametenda dhambi, anaishi dhambini, malaika hawezi kucontaminate na uovu. Kwa hiyo anakaa side, anaenda na shughuli zake, anaenda na shughuli zake mpaka siku moja itokee sasa huyu kwenye pitapita yake anaalikwa na mwenzake, twende kwenye ibada ya lunch hour, au kuna semina kufungua mwaka Azania Front Kasedelo. Naona sasa anakimbia Kasedelo pale, anamkuta mwinjilisi mzee Jengo, anamwambia haleluya.
Haleluya.
Anamkumbuka kijana alimfanyia interview huyu, alifeli interview huyu. Baadaye kwenye kuongea ongea mzee Jengo anamwekea mkono huyu sasa. Anamwekea mkono kwa jina la Yesu. Anapokuwa anamuombea sasa,
Mungu akubariki na kukulinda.
unaona maombi hayo? Sasa huyu bado yuko amemshikilia. Kumbuka baraka imetamkwa, malaika anapata mandate. Huyu baada ya kuongozwa ukiri, ndio ule ukiri wa kanisani usiudharau. Mtumishi anaposema sema kwa jina la Yesu, usikae kimya. Wokovu wako unatokea pale. Biblia inasema wazi, kwa moyo mtu huamini na kupata haki, kwa kinywa mtu anakiri na kupata wokovu. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo huyu anapokiri anasema sema asante Yesu, anasema kabisa.
Asante.
Maana yake tayari anamkiri Yesu. Huyu malaika anapata mandate. Malaika anakuja haraka sana, anamtandika huyu aliyekaa kuzuia malango yake. Piga huyu sana, piga huyu sana. Akiondoka huyu anakuwa empty. Malaika anarudi kwenye utawala wake wa mtu wake. Shangilieni malaika jamani. Ndio hapo sasa huyu akishatoka anasema jamani, ibada leo ilikuwa na uwepo, yani najihisi mwepesi. Sio mwepesi, mapepo amekutoka. There are some people believing that casting out the demon ni lazima uanguke chini, usidanganywe. Kutolewa mapepo sio lazima uanguke, kwa sababu mbona ulipokuingia ukuanguka? Kwa nini tulazimisha tu kutolewa mapepo? Na ndio maana mimi huwa sometimes I do reject mediocre preachers. Yaani ili kumwombea mtu atoke mapepo, unamuombea kiasi ambacho mpaka unamsukumiza. Yaani ili mradi tu aanguke ulizike. Sema haleluya. Sasa amepona. It's not true. Huwezi kuona mahali Yesu anakomaa na pepo, anaomba mpaka anamwagia mate. Yesu alikuwa anasema tu, funga kinywa, umtoke. Kamaliza. Sisi tunapata wapi leo akili? Baba namleta kwako. Oh, yani wapi? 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 Ndio maana sometimes kuna mtu unakwepa kuombewa, sio kwa sababu hautaki kuombewa, kwa sababu unajua circumstances zitakazotokea hapo. Kwanza wigi langu litachanika. Kwa hiyo unajua, unasema kabisa nikijitusu hapa kuombewa kwa huyu baba nimeisha. Unless otherwise nikanunue mwamvuli nielekee kwenye maombi. Mungu anasema, unasema leo it's not that way. Kwa sababu Yesu alikuwa anasema madogo tu. Kuna mahala watumishi tunatakiwa tuji-enlarge, tujitanue mipaka yetu ili tufike ile point ya kumwambia mtu uliyempagaa funga vilago umwachie kwa jina la Yesu. Alafu mtu aseme asante Yesu, hapo tuko sawa. Amen. Kwa hiyo usidanganywe eti kanisani wenzako wameombewa sita wameanguka, wewe hujaanguka. Ndio unaondoka pale moyo umeumia, mimi hata sijaanguka. Nani kakwambia? Mbona walipokuingia hukuanguka? Haleluya, watu wa Mungu. Hata leo kuna mapepo atawaachia watu hapa, lakini hautoanguka. Usiklemishe. Ndio maana mshangilie Bwana. Nimeona makofi yale mazuri sana. Makofi ya mpale yule mazuri sana. Ndio maana utakuja ugundue kitu kinaitwa deliverance, kufunguliwa. Deliverance is not an action. Deliverance is a process. Kufunguliwa sio kitendo, kufunguliwa ni mchakato. Ndio maana Mungu anafanya kazi kwa protocol na hatua kwa hatua. Hebu sema hatua kwa hatua. Mungu anajua ndani yako hakuna neno lake. Akimtoa pepo aliyopo huyo, atakuja mwingine mjanja mkubwa kuliko huyo, atamodify. Anachokifanya Mungu kwanza, anaweza kuruhusu kapepo kaendelee kukaa ndani, lakini unalisikia neno.
Kwa kadri unavyolisikia neno, kenyewe kanaondoka, kenyewe kanaondoka, kenyewe kanaondoka. Ni sawa na ukiwa na tochi. Ukiwa na tochi, ukifika kwenye giza, ukiwasha tochi, lile eneo lililomulika, giza alipo limekaa pembeni. Kwa kadri unavyoendelea mbele, giza linakupisha lenyewe. Unanielewa eh? Ndivyo ilivyo, giza linakupisha lenyewe. Mapepo ni giza. Neno la Mungu linapohubiriwa, unapolisikia, automatically ndani yako kuna changes. Ndio maana kuna mtu huko hapa unaijua mistari ya Biblia miwili mitatu angalau kwa sababu tu ya kusikiliza, wala sio kusoma Biblia. Na nielewa nyie? Si umshangilie Bwana kwa ajili yako, umekaa tu hapa. Biblia yenyewe usomi. Eti Mungu atatutokea, Mungu atakutokea, ndio akutokea hivi kwa neno la uzima. Amen. Kwa hiyo sasa huyu anakuja kuwa salama na kumshukuru Mungu. Baada ya malaika anakuja sasa, ndio anaanza kujiona la, ndio anaanza kujuta. Hivi hata ile interview nilifelije? Unajua hata sielewi. Kuna mtu wewe likikutokea jambo mbele kule unakumbuka hivi, nilifelije pale yani? Nilifeli kijinga sana. Mimi ndio kufeli ile. Ukuwa wewe kuna lingine lililokufanya ufeli. Ndio maana usihangaike na mume anarudi nyumbani amenuna, amekasirika. Sasa usihangaike na mama, tulia. Ukishaona mume leo karudi frequency haisomi, achana naye. Umeelewa eh? Achana naye, usianze tu umerudi tena. Kila siku nanunia nunia. Bora ningejuaga ningeolewa tu na Bashiru, ndio unawasha moto. Umenioa wewe tu ndio imekuwa shida. Kwani mwanaume ni wewe tu mwenyewe? Mwanaume mwenyewe mwanaume suruali, unatafuta matatizo. Utapambana na kingine sio yeye. Ndio maana kama umefanikiwa kupiga mwizi, mimi niliwahi kushiriki kupiga mwizi zamani. Mwizi huyo kamata, sogeza hapa, leta mafuta, visha pila. Mungu akanitokea live akanifundisha kinachoendelea. Niliacha kila kitu nikakimbia mbio. Unapomkamata mwizi na kumweka hapa, ile roho iliyoko nyuma yake inayomsukuma kuiba, akishaiba mmemshika, ndio inamwacha, inaenda zake. Sasa nyie mnabaki na mwanadamu mwenzenu. Hey, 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 leta mafuta. Ndio maana pale ukimuuliza jitetee, hana la kusema. Jamani, utamsikia tu shetani mbaya sana. Shetani nilipitia jamani. Msifikiri anaongopa, anasema kweli. Shetani kupitia wapi? Mwongo wewe, chapa vimbo huyo. Mnamchapa mwenzenu aliyemfanikisha, kashamaliza shughuli yake, anawasogezeni ili mumuue, ili huyu mtu kwa sababu si ana mwili wake, ili aitende kazi yake, aende kwenye hatima yake ya ndoa, anahitaji kuwa ndani ya mwili. Sasa yeye anamtendesha dhambi ili mumpige, muharibu mwili. Huyu akitoka nje ya mwili, manake akiwa amekufa, maana Biblia inasema mwili bila roho umekufa. Atakapokuwa amekufa huyu kwa kuchomwa moto kisa wizi, akiwa kwenye ulimwengu wa roho ataenda kumchumbia nani? Automatically hatima yake imeishia pale. Kwa hiyo kama ulikuwa hapo uliwahi kupiga mwizi ukaua, omba toba maalum sana. Umeshiriki kukatisha hatima za watu. Nanisikia eh? Sasa mtumishi, tunaibiwa sana, tunaibiwa sana. Hamna asiyeibiwa, hata Mungu anaibiwa. Unatoaga zaka yote? Muulize mwenzako, unatoaga zaka yote? Vipi kama Mungu angekuwa na debe la petroli? Bashiru, Bashiru anakuona Jumapili wanapiga kinanda vizuri pale. Twendeni kwake Bwana. Umeshika bahasha lako, umeweka 6,500, alafu umelipuliza upepo limetuna tuna, unaona kama 300,000. Kumbe umeweka 6,000. Unakwenda kuweka kwenye kiboshori kile, unaweka kwenye chotezo, alafu unarudi vizuri sana na kusindikiza na nyimbo za kitabuni. Mungu yeye, umeweka 6,000, umemwibia Bwana. Mungu mbinguni anakuzumu, anasema na mimi ningekuwa na gudulia la mafuta ningechoma wangapi? Haleluya, utakatifu wa Bwana. Wangapi unapata kidogo point yangu? Haleluya. Mshangilie Bwana basi kwa ajili ya Mungu mwenyewe. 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 Mshangilie Bwana basi kwa. Kwa hiyo sasa naomba ukae mtu wangu wa mfano. Washangilie watu hao wa mfano vizuri sana. Kwa hiyo sasa utajikuta kwenye maisha yako unatakiwa kwenda extra miles, lakini mamlaka za kiroho zinakuzuia. Na kwa nini zinapata nafasi? Kwa sababu maisha yako mengi ya michanganyo inafungua mlango, anakusimamia pale, anakuzuilia. Kama unafanya kazi, kila ukiwa unaenda kazini unajisikia mchovu, unatamani kabla kuna anayekuzuia. Kabla ya kukaa kwenye kiti chako, kama unanena kwa lugha, nena kidogo. Kama unaomba, omba kidogo. Kama una katenzi cha rohoni, weka kidogo tenzi ya rohoni. Mwamba we himala. Sasa ukiomba ukiwa umesimama hivi, ofisini wenzako watakushangaa, imekuwaje huyu leo? Mbona akai anaimba imba? Omba, imba huku ukiwa unafanya shughuli fulani.
Kama kuna maji kwenye kafriji huku unakwenda kwenye kadispenser kale ka water, chukua kikombe chako, mwamba wenye. Kumbe wewe unazuga, unaimba kutengeneza conducive environment. Unanielewa jamani? Hizo ndio hekima za kiufalme. Mshangilie Bwana kwa ajili ya password. Usifike tu ofisini kwa sababu mle ndani si watu wako wengi. Kuna wengine wale ndugu zetu, kuna nani, watu wako tofauti. Kwa hiyo kila mtu atakuona kama, badala ya kukuona kama ni muombaji, atakuona kama ni mshirikina. Unafika tu pale ukai, Baba katika jina la Yesu, kabla sijakaa kwenye kiti hiki. Kwa hiyo wataanza kujishuku. Ina maana ametuona sisi wachawi eh? Unanielewa? Ina maana anatuonaje huyu dada? Ina maana yani kweli Jessica leo anatuona sisi wachawi? Mwacheni, labda Mungu wake ndiye aliyemtuma. Haya, si washirikina jamani, watakutenga. Cha msingi kabla ya kukaa unapita pale, Baba katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu, unachukua maji kidogo. Kama kuna dekio limekaa vibaya wewe liweke vizuri. Unajishughulisha ili upate kanafasi ka kuomba. Sawa eh? Msiseme sasa mwalimu alishatuambia nipisheni naingia ofisini. Baba katika jina la Yesu. Utapewa barua ya onyo. Hapo mwalimu hayupo. Nanielewa jamani? Sababu hiyo anakuwa na hekima ya kimungu. Hebu sema katika jina la Yesu. Baba wa milele, ninaomba hekima yako ili niweze kupenya katika jina la Yesu. Lakini kuna mageti mengine ambayo hawa walinzi na wasimamizi wa milango ili usipite wanaweza kukaa kwako. Hii ni namba moja. Namba mbili, nimesema unaweza kukaa kwa mtu. Unaweza kuwa umeolewa au umeoa, tayari umeshaingia kwenye lango la mahusiano na ndoa limefunguka, uko mule ndani. Kinachofuata sasa ni kula matunda. Kuingia ndani sio issue. Issue ni kubenefit kilichopo ndani. Unanielewa eh? Unaweza ukaingia humu ndani alafu huja benefit, bado huna kitu. Kwa hiyo unaanza kusema sasa kwamba hapa mimi inawezekana. Shida nilionayo hii ya uzao kwenye ndoa sio mimi tu, hata mume wangu hapo, japokuwa yeye anasema yuko sawa hospitalini, lakini bado nataka niombe. Kuomba kwake unaomba ukimshirikisha, unamshika mikono. Kama uko hapa mumeo sasa, kama hayupo utanielewa. Sasa kama yuko mtandaoni atakuwa anajua, afu anajua wewe uko hapa. Nakupa password. Ukiwa unaomba naye usimwambie nataka nikuombee, usimwambie hivyo. Mumeo usimwambie nataka nikuombee, kwa sababu ataanza kujishuku, ina maana ameona mimi nina vifungo. Huyu mwanamke ana kiburi sana. Nataka nikuombee baba, nataka nikuombee. Wewe mwambie hivi, Roho wa Mungu ananishuhudia. Unaona hilo neno eh? Roho wa Mungu ananishuhudia tufanye maombi pamoja kwa ajili ya familia yetu kwa ujumla. Atakwambia oh, no problem. Ukimsingizia Mungu uko salama. Ukijisingizia wewe umeisha. Unanielewa eh? Ndio maana Yesu akasema fanyeni yote kwa jina langu. Kwa nini? Kwa sababu jina lake ni kubwa kuliko majina yote. Ukijiweka wewe, maana yake unajipepea wewe utukufu wako. Mumeo atakukaanga makofi, na ukifanya mchezo utalala bila neti. Na mbwenye hawa. Kwa hiyo unamwambia Bwana Mungu moyoni mwangu nashuhudiwa. Leo tuwe na ibada ya familia angalau hata kwa mwezi mara moja. Au baba unasema, nasikia kabisa msukumo wa ndani, ni kama Mungu anasema na mimi. Baba yoyote hata awe na kitambi au kimbaumbao kama mimi, lazima awe mdogo. Kwa nini? Kwa sababu umeshamuinject Mungu pale. Hakuna mwanadamu aliye super being mbele za Mungu. Kila mtu ana lower himself. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu hiyo sasa unamshika mikono. Kama wewe una ugomvi na mume wako au unahisi unatafuta mtoto muda mrefu, alafu kila siku unasingiziwa wewe ndio una matatizo. Ukienda hospitali unaambiwa wewe una mawe, una fibroid, sijui mirija imekaa kushoto, kamba ziko zinaonekana tumbo la chini. Wewe unamshika mkono, mnaanza kuomba katika jina la Yesu. Usitegemee yeye kuomba sana, kwa sababu wewe ndio lango, una maarifa, una maandiko kichwani. Wewe omba sana bila kumjali yeye, alafu funga macho ili usimuonee aibu. Ukiona unaona aibu kuomba ukiwa na mumeo, maana yake mlinzi wa lango amefanya imara, amejiimarisha, akafanikiwa. Kama uko hapa hujawahi hata kuomba na mume wako, kumshika mikono kabla ya kutundika neti, kuna tatizo, amka. Sikia eh? Kuna tatizo, amka. Kwa hiyo unaanza kuomba, unasema kabisa katika jina la Yesu, kwa sababu umeshafundishwa na mwalimu tayari kwamba Mungu amekufundisha inawezekana walinzi wametulia malangoni, na wakitulia wanakuwa kimya, wanaweza kukaa kwenye ndoa yako miaka 18. Kwenye Biblia kuna mtu alikuwa na mapepo wachafu kwa muda wa miaka 18, wanamzuia vitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukakaa kuzuia, wewe unakuwa unaomba kabisa katika jina la Yesu, Baba wa milele. Mumeo atashangaa tu umeomba kupitiliza, unataja na mengine. Kule mbele atakuuliza, mbona sasa ulikuwa unanitaja mimi? Mwambie leo Bwana ameniongoza. Hakuna swali hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Sababu hiyo unakuwa unaomba upande wako na upande wa mwenzako.
Lakini kama binti Sayuni unanisikiliza huko hapa, kuna walinzi wa malango ambayo kazi yao kubwa sana ni kutengeneza mahusiano na mtu aliye naye. Pepo mchafu anaweza kukaa kwenye maisha yako binti Sayuni, ambaye bado haujamjua mume, bado hujaolewa, we ni single lady au ni single kaka. Pepo mchafu anaweza kukaa kwenye maisha yako, alafu yeye akajicondition kukuridhisha wewe, ukawa umeridhika kabisa, hata kama kakufuata mkaka. Wakati wa ibada ya lunch hour siku fulani kule nyuma, wakati nimefundisha hapa, nilipomaliza nikaanza kuongea na mtu mmoja mmoja. Akaja binti mmoja, ni binti wa chuo, ni mwanachuo ambaye tayari yuko mwaka wa 3 anamaliza. Yule dada akaniambia tangu azaliwe hamjui mume hata siku moja, hajawahi kutenda dhambi ya kumwasi Mungu ya uasherati, kwa hiyo ni mtu yuko sawa. Nikasema Mungu ashukuriwe, kumbe bado wapo. Unaelewa? Nilipotoka hapo nikawaza, akasema lakini mtumishi, bado kuna tatizo kubwa. Nikamwambia tatizo gani? Akaniambia yani mimi unavyoniona, ili nilale usiku ni lazima niangalie picha chafu za mtandaoni. Napoangalia picha chafu na mimi ndio natosheka, alafu nalala kabisa. Nikasema kumbe ni yale yale. Ni yale yale. Kwa sababu huyu mtu tayari kwenye ulimwengu roho ameshakuwa possessed na spiritual husband. Majini mahaba, of course, ni vitu gani vinaitwa majini mahaba? Spiritual husband, spiritual wife. Niseme kidogo hapa tuingie kuomba, kwa sababu wanashambulia malango ya watu sana, alafu watu wamelala hawana pa kuyasema, kwa sababu ni mambo ya aibu ya kupata wewe ili uyatendee kazi haya. Sikiliza. Hizi ni roho chafu ambazo kwenye ulimwengu roho zinaweza kucamouflage into a human form. Zinaweza kujinuiza niwe mwanaume, alafu zinakuja, zinaweza kuongea na wewe, zinaweza zikakuoa, zikawa na mahusiano na wewe. Dalili mojawapo utakuja kuona wadada ambao ukianza kuomba kidole chako cha pete kinawasha, amka sana. Kuna wadada ambao ukianza kuomba yeye mwenyewe, nikatumiwa message niambia, mtumishi, sijatoka hata kwenye ibada ya jioni, ilikuwa ni Alhamisi, sijatoka hapa, message mlangoni, mtumishi, ulipokuwa unaomba huku nikawa naomba, nikaona kidole cha pete kinawasha. Kwenye ulimwengu wa roho wanaweza kabisa ukavikwa pete, pa, huyu ni wetu. Na ndio maana hao watu hawajui kama dada single uko hapa na kupiga marufuku kuvaa mapete kama hujaolewa. Mnanisikia singles? Nimekupiga marufuku, uamuzi ni wako, kunywa maji au kuyatema. Kwenye ulimwengu wa roho wanaweza kukuposesi, unakuta dada hajaolewa ana pete 7. Kuna dole gumba, kuna liko huku, kidole cha pete kaweka pete lingine lina dude fulani. Hujaolewa, why? Ina maana ndio urembo pekee, si uvae leni inatosha. Kuwa vidole wazi, ili kama unakutana na Bashiru aone tu, jamani, lango liko wazi, wacha nipite. Mnatutisha na mapete 7. Kwa hiyo nawaza mapete 7. Kwa hiyo huyu dada kabeba wakina kaka 7, mimi nitakuwa wa 8. Sigusi hata kama mimi ndio Bashiru. Kuwa wazi tu, free. Mimi nimekupa ushauri huo, ni wa kiroho, nakwambia ukweli. Kwa sababu zinapokuposesi zinaweza kabisa kukuvika pete pap kwenye ulimwengu roho, unajulikana wewe ni wake. Unajulikana na wakakuweka alama. Rohoni unaweza kuwekwa alama kwamba huyu ni wa fulani. Ndio maana Biblia inasema wazi kwenye kitabu, Paulo anasema wazi, tuna mihuri ya Roho Mtakatifu. Naelewa watu wa Mungu? Yaani sisi tunachapa ulimwengu wa roho. Wewe unayemkiri Yesu una chapa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitembea wanajua tu yule mnamuonaje? Yule wa Bwana, achaneni naye yule, hana mpango. Ndio maana atakapokuja mpinga Kristo, kuna watu watagongwa chapa, huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu. Chapa ile 666 sio theory, ni kitu practically. Hautakiona kwa namna ya kimwili, ila wa rohoni akikuchungulia paa, anasema hey, wetu. Wetu huyu. Ndio maana kuna watu rohoni wanachapa. Ndio maana wachawi wanawafanya nini? Ni punching bag. Kwa sababu tayari mnachapa nyingi mno, wanajua ni wao. Piga kisukari, wetu huyo. Tandika kualisha, wetu huyo. Piga jino, jino linauma, eti lile kesho limepona. Unasema jamani, hili jino lilikuwaje? Yaani wewe ni chapa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo hizi roho zinaweza kukaa karibu na wewe. Sababu hiyo zikikuvaa zinakuwa wake. Kila kaka atakayekuja akupose, either apate matatizo au anakufuata mwenyewe, kesho hataki tena. Anaahirisha tu. Unamuuliza, wewe si ulikuja unanipenda kabisa, imekuwaje unaondoka bila hata taarifa? Anakwambia hata mimi sijui, najisikia tu bana, tuyaache hayo mambo. Sio yeye.
Kuna kilicho nyuma kinamfukuza aondoke ili yeye abaki na wewe. Unajikuta miaka 39, 38, dada unaanza kuwa na pressure. Ninagusa 40 mtumishi sijaolewa. Nimeona nitafute mwanaume tu nizae naye, unapotea. Unatakiwa usimame useme katika jina la Yesu, anayenimiliki mimi ni nani? Hili lango kwa nini halifunguki? Nani amekaa langoni? Nani amekaa kwenye geti mpaka mlango usifunguke? Lazima kuna aliyekaa kwenye geti ili mlango usifunguke, au anayekuja kufungua mlango, kama ni kaka Shedrack afungue mlango aingie kwa kukuletea posa, anafukuzwa. Nilitoa ushuhuda hapa mkali sana wakati wa nilikuwa nasema wakati wa lunch hour. Nikasema kwamba kuna dada ambaye amechumbiwa mara tatu. Mara ya kwanza mshenga anapeleka barua, mshenga akapata ajali akafa. Mume aliyetaka kumuoa akahairisha, akasema siwezi. Hata wazee wako kwambia hiyo familia acha, ni ishara. Akapeleka mshenga wa pili, mtu mwingine akaja kumuoa baada ya muda mrefu. Na unajua dada uliye hapa, kama ukitaka kuchumbiwa alafu ikaenda kombo kumsubiria mwingine, kuna kaka Sheshe. Akapatikana kaka wa watu mwingine, handsome boy, akamtuma mshenga tena. Mshenga kabla hajapeleka barua, limetokea tatizo, shenga anaumwa tumbo, hana nafasi. Jamaa akahairisha. Sasa kaishi maisha we, kashagusa 40. Ndio tena sasa kapatikana kaka mwingine, akamtafuta mshenga ampelekee barua. Ndio huyo dada sasa akanikutiliza, akanambia, mtumishi, na kuomba wewe unipokelee barua yangu. Naletewa barua leo. Wadada mshtuke. Mkiambiwa mnaletewa barua msikubali tu. Mjomba pokea. Mjomba mwenyewe ametulia nawaza 50,000 kwenye bahasha nikiipata anaelekea kilabuni. Shtuka, tafuta hata mwinjilisti basi aje aipokee barua, mwinjilisti aipokee kwanza afu ndo aipe familia. Wewe unatulia tu eti namtaka ba mdogo, ba mdogo. Anakuja ba mdogo pale, ameshatoka kwenye ugomvi huko, anataka kupokea barua haraka haraka aende kwa mganga wa kienyeji akaimarishe mambo yake. Utakwama. Lazima utafute. Usikae vitu kwa mazoea. Gundua kabisa mimi nimechelewa sana. Kuna mahala nimecheleweshwa. Sitakiwi kuact ignorantly. Cha kwanza, kila shughuli yangu yote namhusisha mtu wa Mungu. Kwa hiyo ikitokea jambo unakuja kuchumbiwa, unamfuata mchungaji wako. Mchungaji, nakuomba natolewa barua Jumapili. Kama utaweza kunipa hata mzee wa kanisa mmoja aje kwa niaba ya kanisa, angalau kwenye kupokea barua pale mzee wa kanisa awepo, kauwepo kama Mungu kanakuwepo angalau. Wewe kupokea barua wote, hakuna hata anayejua sala ya baba yetu wote. Umetulia tu, kuna nini hapo? Wanakuja saa ngapi wageni? Wafanye haraka bwana. Wametulia pale, wanaonekana kuna ndugu wanaonekanaga kwenye barua na mahali tu. Mwambie mwenzako amka, kumekucha. Unayemwamini Yesu sikae kwa mazoea. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaomba kwenye malango haya, uwe na uhakika kabisa kwenye kila lango unalolitafuta wewe, liwe ni lango la utakatifu, liwe ni lango la uzaliwa wa kwanza, liwe ni lango la mahusiano na ndoa, lango la kazi na biashara, lango la tabia. Uwe na uhakika kwenye lango hilo kuna adui amekaa ili baraka zisipenye. Wewe ukiona ugumu usipambane na wale ambao wanakunyima kazi. Wewe omba, mfukuze aliyekaa kukuzuia usipate kazi. Utatoboa. Simama. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu za shukrani. No. Wakati wetu umekwenda sana. Tunapomaliza semina hii ya leo, nataka tumtolee Mungu sadaka zetu, alafu tuingie kwenye maombi. Nitaomba watu fulani ambao moyoni mwako unahisi kabisa kuna mlango mimi nimeshindwa kupenya. Mlango huu nimejitahidi kwa nguvu zangu zote, nimefeli. Utapita hapa mbele. Tunapoimba wimbo huu na kumtolea Mungu sadaka zetu za kumshukuru kwa ajili ya ibada na semina hii ya siku tatu leo, tutakapokuwa tunaimba wimbo huu wa kuabudu, tafadhali sana wewe ambaye unahisi umefeli kabisa kwenye mlango fulani kupenya. Inawezekana ni mlango wa kazi na biashara, inawezekana ni mlango wa mahusiano na ndoa, inawezekana ni mlango wa uzaliwa wa kwanza, mlango wa utakatifu, mlango wa tabia. Utasogea hapa mbele, kuna upako maalum leo wa kufungua milango. Uliye mtandaoni kule kule, shiriki nasi kwa sadaka. Nitatamka maneno na milango yako itakuwa wazi kule kule. 2023, milango hii mitano kwa jina la Yesu ikupitishie wewe baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Jiandae kupokea baraka zako. Damu ya Yesu inanena mema, Jesus. Nataka niombe kwanza kwa ajili ya sadaka. Hebu shika mkononi mwako sadaka yako. Ambaye na mtu uliye mtandaoni, ungana nasi kwa kumtolea Mungu sadaka kwa namba inayopita hapo chini. Achilia sadaka yako, achilia sadaka yako kumwambia Mungu, kwa sadaka hii naomba milango yangu ifunguke. Shika sadaka yako mkononi, mimi napoomba na wewe itamkie maneno kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu wako huyu aliyekuwa kwa uaminifu tangu tumeanza, aliyekuwa kwa uaminifu tangu juzi, aliyekuwa kwa uaminifu tangu jana, na amekuwa mwaminifu tena leo. Baba, kuna mwingine amepata nafasi leo, ninaomba kwa ajili yake, sadaka hiyo ikawe daraja, sadaka hiyo ikawe ufunguo kwenye ulimwengu wa roho wa kufungua malango yake yaliyofungwa. 2023 azipokee baraka zake, apokee baraka za wajukuu wake, apokee baraka za watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tunapomtolea Mungu sadaka zetu, wale ambao unahisi kuna milango imefungwa kabisa, utatoa sadaka yako na utakuja kuketi hapa, aidha kupiga magoti, wengine watasimama pale kwa mstari mzuri sana. Lakini kama unahisi wewe uko sawa, unamshukuru Mungu, utaachilia sadaka yako na kurudi kukaa. Kila mtu afanye sawa sawa na Roho Mtakatifu anapomshuhudia nani. Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Mwokozi wetu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu wetu inanena mema, damu ya Bwana inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, yeah. Oh, damu inanena mema, hiyo damu, damu inanena mema, yeah. Oh, inanena mema, damu ya Yesu, damu inanena mema. Ah. Oh. Yenderebe sapara mamandobo shekerebebe eliamondobo sandara baba hapa ikamo sandara bandobo seterere. Oh. Damu yanena uzima. Yeah. Oh, yanena uzima. Andara baba setere. Damu inatutakasa. Haleluya. Hebu nyosha mikono juu mbele za Bwana. Ishara ya kusalenda, jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie jioni ya leo. Haleluya. Hiyo damu, damu inanena mema. Kuwe na nafasi kidogo, kuwe na nafasi kidogo, kuwe na nafasi kidogo. Inanena mema hiyo damu, damu yasamehe dhambi, damu yasamehe dhambi jamani, damu inasamehe dhambi. Haleluya. Hakuna dhambi ambayo damu ya Yesu haiwezi kukusamehe. Hiyo damu, damu inatushindia. Yeah.
Yandara baba seterere rakapo sandala bandobo shekerebebe. Damu ya Yesu. Naomba ushushe mkono wako. Kuna jambo la imani ambalo moyoni mwangu najisikia nilifanya. Inawezekana tangu umezaliwa, umeishi, umekuwa, moyoni mwako haukuwahi kabisa kulinounce kinywani mwako kumwambia Yesu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Au ndani ya moyo wako unayo tashwishi, hauna uhakika kama umeokoka ama haujaokoka. Ndani ya moyo wako ninataka useme sala hii. Hebu nyoosha mikono yako juu. Mtu uliye hapa, nyosha mkono juu, sema sala hii. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo nimelisikia neno lako. Ninatambua Bwana Yesu ulikufa msalabani, ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Umekuja kwa lengo la kuniokoa. Jioni ya leo ninakupokea Bwana Yesu, uwe Mwokozi wangu binafsi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha kuzimu. Andika jina langu kwenye kitabu cha mbinguni, ili niuone utukufu wako, ili nizione nguvu zako. Bwana Yesu, unirehemu. Leo nimesogea mbele ya madhabahu, madhabahu takatifu, ili Bwana niokolewe. Siwezi kujiokoa mwenyewe, uniokoe Bwana Yesu na malango ya maisha yangu 2023, malango ya maisha yangu yaliyofungwa kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya makosa yangu, jioni ya leo ninatamka yawe wazi. Malaika watakatifu ninawatuma kuanzia leo, msimame upande wangu kwa ajili ya vita na mapambano yoyote yanayonihusu mimi. Kuanzia sasa, adui yoyote, adui mwanadamu, adui mchawi, adui mganga, adui mshirikina, adui mapepo uliyeshiriki kuyafunga malango ya maisha yangu, leo, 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 kwa namna ya rohoni nakamata funguo, nayafungua malango, nayafungua malango, nayafungua malango ya maisha yangu 2023, lango la utakatifu, lango la uzaliwa wa kwanza, lango la ndoa na mahusiano, lango la kazi na biashara, lango la tabia, kwa jina la Yesu nayafungua malango ya maisha yangu. Malango funguka, malango funguka kuanzia sasa kwa imani. Malango funguka, malango funguka. Hebu endelea kuomba, tamka malango funguka. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba. Shika mic, endelea kuomba. Reka mosanda raba hapa, perebo sheke imando bosata.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila adui aliyekaa kwenye malango, kwa jina la Yesu, ni saa ya vita malangoni, ni saa ya vita malangoni, ni saa ya vita malangoni.
Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Malango yafunguke. Raka mosende elia moshakaba riko bosando. Malango yafunguke, yafunguke leo kwa jina la Yesu. Yafunguke malango ya ndoa yako, yafunguke kwa jina la Yesu.
Ufalme wa Bwana na malaika, ufalme wa Bwana na malaika, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Roho, kwa upanga wa Roho.
Ramosanda perebo shaka. Endelea kuomba. Uliye mtandaoni, endelea kuomba kule kule ulipo. Rakabosando eribo shaka yando bosapa, na yafungua malango yako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Ni vita malangoni, inafanya vita na kila mchawi, na kila uganga, na kila mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yafunguke malango yako kwa damu ya Yesu.
Inafanya vita malangoni, inafanya vita malangoni, kwa jina la Yesu.
Rakaposendo perebo saba, malango yako yafunguke, yafunguke kuanzia leo.
Kila aliyekaa kwenye malango, kila aliyekaa kwenye malango, achia hayo malango, achia malango yake, achia akili yake, achia miguu yake, achia mikono yake.
Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Kila uso uliozuiliwa kwenye kazi, toka kwenye hilo lango, toka kwenye lango, toka kwenye lango, kwa jina la Yesu. Mapepo uliyekaa kwenye malango, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka, achia.
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango yafunguke, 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 yafunguke.
Ninakuponda ewe adui, ninakuponda ewe adui, ninakupiga ewe mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Omba, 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 omba. Ombea mume wako, ombea watoto wako, ombea mumeo, ombea watoto wako, ombea mke wako, ombea ndugu zako.
Rebosa tarabakose, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rekebo sanda eria moshapa, malango yafunguke leo. Hey, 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 hey. Vita imepangwa, vita imepangwa.
Tunauwasha huo moto, tunauwasha huo moto kwenye malango, moto ulao, Moto ulao kwenye malango haya, huo moto utembee, huo moto utembee kwenye malango, huo moto utembee kwa jina la Yesu.
Fungua malango, fungua malango, Rebo sanda. Hayo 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 hayo. Hayo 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 hayo. Hayo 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 hayo. Yanafunguka. Reko sapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba kila mmoja atulie. Pale ulipo na uliye mtandaoni, funika macho yako kwa uaminifu kabisa. Nyosha mkono, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Kunyosha mikono sio adhabu, ila unamwambia Mungu najiachilia kwa ajili yako. Unamwambia Mungu najiachilia Bwana kwa ajili yako. Mimi nataka niombe sasa. Wewe umetamka maneno ya kufungua malango yako. Mimi nataka niweke mkazo kama mwalimu wa zamu niliyetumwa na Bwana kwa ajili ya kazi hii kwa siku tatu. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Baba wa mbinguni, imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao kufa. Imeandikwa kitabu cha Isaya sura ya 60 na mstari wa 11. Malango yako uliye mtandaoni, malango yako uliye hapa, malango yako yatakuwa wazi daima. Yoyote aliyeshiriki kuyafunga, watenda kazi, naomba mnisaidie hapa. Yoyote aliyeshiriki kuyafunga leo namkamata kama alivyo, namtupa kuzimu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Funga vilago, umwachie huyu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Lango la mahusiano na ndoa, lango la utakatifu, lango la kazi na ajira na biashara na miradi, walioyafunga kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya makosa ya dhambi zako ulizokosea, ninatamka kuanzia sasa mahusiano na ndoa yaliyo mabaya, malango yaliyofungwa kwenye maisha yako nayafungua kuanzia leo, nayafungua kuanzia leo. Naruhusu malaika watakatifu, pepo mchafu aliye ndani ya mtu huyu aliyeingia kwa lengo la kuyafunga malango, ewe pepo mchafu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nalijaza moto jengo zima, najaza moto kanisa zima. Ninaamuru moto, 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 moto. Tulia kimya. Malango yanafunguka. Aliyeanguka huyo msaidieni. Msaidieni aliyeanguka huyo. Lazima malango yako yafunguke. Wokovu umefika kwako leo. Wokovu umefika kwako leo. Mungu anayafungua malango yako. Kuanzia sasa ninaagiza makomeo yaachie. Chia! Chia! Achia! Achia! Awe sawa. Ndio. Ndio. Na yaona malango yanafunguka katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliona kufuli lina kutu sana, liko mlangoni. Naliona kufuli kwenye mlango wa mtu lina kutu sana. Funika macho yako, nyosha mkono juu. Sijui ni nani, kama uko mtandaoni Mungu atakugusa kule kule. Kuna mtu kwenye mlango wako limewekwa kufuli, na uona mlango ambao bawaba zake zimelika sana, na komeo lake lina kufuli. Katika jina la Yesu Kristo na kuagiza kuanzia sasa, ewe kufuli, ewe kufuli, ewe kufuli, katika jina la Yesu uliyekaa kwenye malango yake, funga vilago, mwachie, chia, achia, ngaka kwa jina la Yesu. Na kuapisha kuanzia leo. Mungu anaja na mtu huyu, Mungu anaja naye. Funga vilago, mwachie. Leo ni mwisho kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hauna nafasi kwake, rudi kuzimu. Ngaka, ngaka, chia, chia, achia. Funga vilago, mumtoke mara moja. Kuanzia sasa nawaapisha, natafuna kazi zenu na kunyonga kama ulivyo na kutupa kuzimu. Rudi kwa waliokutuma kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Na siku zote usitajwe kwake kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu mbele za Bwana. Jesus. Kufuli, komeo lina kutu sana. Maana yake limefungwa muda mrefu. Limefungwa muda mrefu. Komeo lililozeeka limefungwa mpaka likazeeka. Limefungwa mpaka likazeeka. Wokovu umefika kwako dada. Wokovu umefika kwako. Malango yako yanafunguka tayari. Jesus. Yafunguke. Utampa Mungu utukufu. Utapokea utele kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu. Katika jina lipitalo majina yote. Dada uliye hapa ambaye umelogwa kwa sababu usiingie kwenye ndoa njema, uliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano, aliwahi kukutamkia maneno mabaya kwamba kwa kuwa umeniacha tuone kama utaolewa. Mimi nasema kutokea madhabahuni, 2023 haitoisha, utapata mchumba na taratibu za ndoa zitafuata, na uwe ndani ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Mwanamke uliye hapa ambaye zao lako limefungwa kabisa, yani hauna uzao kwa sababu ya maneno walikutamkia na wewe haujui kwamba komeo lako liko kwenye maneno, na kuapisha kuanzia leo, funga vilago mumwachie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa funga vilago mwachie, chia, noka, chia kwa jina la Yesu. Leo iwe mwisho kukaa kwake, mwisho kwa jina la Yesu. Funga vilago umtoke huyu, imetosha kumtesa. Jina la Yesu. Asante sana. Nyosha mikono juu, na uliye kule nyuma, na uliye kule juu, na uliye mtandaoni, na uliye hapa mbele, nyosha mkono juu kwa uaminifu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa milele, kuanzia sasa yoyote aliye mahala hapa anayesikia sauti hii na malango ya maisha yake yamefungwa kuanzia sasa, ewe pepo mchafu, ewe pepo mchafu uliye ndani yake, nawasha moto, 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 fire kwa jina la Yesu. Natangaza lango lililoshindikana kwako leo limefunguka. Mlango uliopambana kupenya dada, leo umefunguka. Kama ni biashara, inuka, chukua hatua, mlango uko wazi. Umetafuta kazi mpaka umechoka, mpaka umeona kwamba ubakie tu kubangaiza mjini, rudi tena, kusanya vyeti vyako, tafuta makaratasi yako, mlango wako uko wazi, nenda na ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Baba Mungu, nakushukuru kwa rehema zako. Asante kwa ajili ya mtu wako katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo natangaza kama Yoshua alivyotoa tangazo kwenye ukuta wa Yeriko, na mimi natangaza. Uliye mtandaoni sema sala hii pamoja na sisi. Na mimi natangaza, yoyote atakayeshiriki kuyafunga malango yangu ya mahusiano na ndoa, ya utakatifu, ya kazi na biashara, ya uzaliwa wa kwanza, ya tabia njema, atakayeshiriki kwa namna yoyote, na laana yote ya kuzimu impiga yeye kwa jina la Yesu. Kama Yoshua alivyotamka, atakayejenga Yeriko afiwe na mtoto, na mimi nasema atakayefunga malango yangu, ghadhabu ya Bwana iwe juu yake. Maana mimi, jipiga kifua, sema mimi ni chombo kiteule cha Bwana Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu.